Mimi na dhambi kuliko wengine, utaki ulipoweka kambi nifike pengine. Afu watu wanaposema kwamba Mungu sio Asumani, huyu Asumani ni nani? Nimjue pengine. Pengine anaweza kaniambia kwa nini kama Mungu mmoja una ubaguzi.
Dini. Kwa nini usiweke dini moja na hoja ingekuwa ni moja? Nadhani hata kila moja ingemwingia akilini. Kwa nini kuishi
Baba,
Oi, ni aje mwanangu, mnyama mkali Bando MC,
usinitangulize, mimi sio mnyama wala
au sio?
mnyama mkali.
Au sio mwanetu?
Niambie mwana.
Sasa sikia mwanetu, leo tupo live hapa EneahMedia, Enea TV, tupo studio ya so tukakupigia tuweze kuiongelea kidogo nyimbo yako ya naomba tuongee.
Unakuaje?
Mwanetu umeflow sana yani.
Nashukuru sana kaka.
So tumekupigia kuweza kujua mwanetu, kwanza ulifikiria nini kuandika kitu kama kile, kwa sababu ukijaribu kuangalia katika ile nyimbo umeongea mambo mengi sana. Sasa tukajaribu kuwaza kwamba mwanetu labda alikuwa kwenye situation fulani au alikuwa kwenye hali fulani ikampelekea mpaka aandike message kama ile, ujumbe mkubwa kabisa. Tukasema leo ngoja tukipata bahati ya kupiga naye story tumuulize. Mwanetu, ulikuwa kwenye situation gani au ulifikiria nini kuandika nyimbo kama ile?
Naomba tuongee kwanza ni wimbo wangu mpya ambao unakuwa na mapokezi makubwa sana kwa sababu ni wimbo ambao una content ya tofauti sana na watu wengi waliwishi sana tokee mtu akusemea hisia zao.
Ndio, ndio.
Na mimi ni mmoja wa mtu ambaye nimetokea kuzisemea hisia zao.
Ndio, ndio.
Tukiongelea kuhusu naomba niongee, ni wimbo ambao unaelezea situation ngumu ambazo mtu anazipitia anapokuwa katika maisha, ambazo always kwenye maisha kuna situation nzuri na mbaya. Kwa mtu anaposikia situation ngumu kwenye maisha, maswali yake labda anajiuliza kuhusu Mungu.
Ndio, ndio. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikakaa nikaandika naomba tuongee.
So labda ulikuwa labda kwenye situation, kwa sababu sometimes watu wanaandika nyimbo zenye feelings kama zile, unakuta labda yani unataka kuniambia kwamba katika naomba tuongee labda mambo mangapi, mistari mingapi ambayo inauhalisia labda vitu ambavyo vimekutokea kabisa direct mwenyewe, au hamna mstari ambao unauhalisia?
Niseme vyote vina uhalisia kwa sababu vyote nimeviongelea jamii, sijajiongelea mimi tu, nimeongelea jamii kwa ujumla. Kwa maana kuna line zinakwambia mchungaji akitaka gari kanisa linamchangia, muumini akitaka gari kanisa linamwombea. Kuna line zinakwambia nauliza wai Mungu, kama wewe ni Mungu wa wote, mbona umeweka matabaka?
Ndio, ndio.
Mbona umewapa matajiri maskini mwakata? Pindi unaninyima wewe, umeruhusu niwe na wivu, na pindi na wewe ni mwingi wa huruma, sasa kwa nini unaruhusu nipitie maumivu? So nimeelezea vitu ambavyo watu wengi hujiuliza maswali mengi kumhusu Mungu, lakini mwisho wa siku Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu.
Ndio, ndio. Na katika naomba tuongee, what is your favorite verse? Yani mstari ambao wewe kwa upande wako unaupenda.
Zote laini zangu ni noma, lakini mwisho wa siku kitu ambacho kinamuumbua binadamu kwa mara ya mwisho ni kifo. So laini yangu ambayo ni the best sana ni kila binadamu anapenda ukipende, ila hakuna binadamu anayependa umpende zaidi. So kila binadamu anapenda apendwe na Mwenyezi Mungu, ila hakuna binadamu anayependa kupendwa zaidi. Si unajua Mungu akikupenda zaidi inakuwa
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
yeah, sure.
Sasa tukija katika ngoma yako ya naomba tuongee, dakika ya pili sekunde ya 11 kuna mistari ambayo umeimba. Naomba niseme kwanza hii mistari afu nikuulize swali langu. Umeimba hivi, umesema na kuishi ni kamari kama mchezo wa karata. Umefanya game ya rap bongo ipungue marapa.
Yeah.
Ungenipa mamlaka ya
Kwa kumchukua.
kuchagua kumchukua, ningemwacha Godzilla na kisha ningemchukua Harmorapa.
Yeah.
So ukijaribu kuangalia huu mstari umemwataki Harmorapa ile direct, umemgusa yani. So kwa upande wetu sisi tukawa tunafikiria pia labda kwa mashabiki wa Harmorapa pia na kwa direct tukawa tunafikiria labda kuna namna moja au nyingine labda mwanetu Harmorapa anaweza labda akakudm au labda akakufuata, oh mwanangu, kwa nini umeniataki hivyo? Iko kitu akijaweza kutokea labda vitu kama hivyo.
Akijatokea kwa sababu kina uhalisia, hata yeye akisikia hiyo line maisha na anacheka kwa sababu anajiona kabisa ni mieyusho kwenye game. Ila mtu kama Godzilla alikuwa ni mtu serious na ameweza kutengeneza kuinspire vijana wengi sana kwenye game. Ameweza kuipambania game kwa kuipa nafasi kupita sehemu fulani. Umeona? Kwa hiyo maana yake mapambano yake yalikuwa yanaonekana.
Yeah.
Ila mtu kama Harmorapa ukikuuliza mapambano yake moja kuhusu hii game, labda amemuinspire nani kwenye hii game, hakuna. Kwa sio inspiration kwa mitaa, sio inspiration kwa watu. Ndio maana hakuna mtu ambaye anaweza kusimama akasema mimi niko inspired na Harmorapa. Sio lifestyle, sio michano, sio uandishi, sio nini, sio flow, sio beat, sio kila kitu. Yeah.
Kwa upande huo na maisha ya Harmorapa akisikia hiyo verse kwa hiyo unavyodai kwamba hawezi akamind, atachukulia tu ile normal tu.
I know lazima achukulie normal. Alafu mimi pia sio mtu wa mbali na Harmorapa, mimi ni mwanaye. Kwa hiyo hata wakati naandika nilikuwa nafikiria kama yeye pia lazima ato mind, kwa sababu anajua kama yeye ni Myeyushu.
Sawa. Okay, tukiongelea wasanii wa hip hop ambao wanakuja vizuri, ambao wanafanya vizuri kwa game ya Bongo, huwezi ukakosa kumtaja Bando, kuna mtu kama Kontawa, kuna mtu kama Toxic. Tutegemee lini labda collab yako ya wewe na Toxic au wewe na Kontawa, mashabiki wategemee lini labda hiyo kitu kinaweza ikaja kutokea?
Na inabidi kupitia habari zangu za nyuma kidogo vizuri.
Yeah.
Tox ni mdogo wangu kabisa kwenye industry, kwa sababu vitu vingi sana, hata interview yake nyingi unamsikia akimtaja sana, kwa sababu moja ya vijana wangu ambao nawaamini kabisa kwenye hii industry, na ni moja ya vijana wangu ambao nimewatoa machakani na kuwaweka kwenye map na kuelezea baadhi ya vitu watakuwa kwenye nini kwenye industry wao wakali au wafike sehemu ambapo wanahitaji kufika.
Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa.
Mimi na Tox tuna wimbo niko salama, sema ukushutiwa, lakini wimbo ambao ulifanya vizuri na ulipendwa ni content tofauti.
Ile ambayo ilikuwa mmoja kama muuni mwingine kama mchungaji, si ndio?
Ya salama salama ni wimbo mkali sana na ulikuwa wimbo wa Tox ameshirikisha mimi.
Yeah.
Mimi na Kontawa nafikiri hatujawahi tuna wimbo unaitwa Magazi Joto ambao tulifanya wengi, lakini wimbo mimi na Kontawa tu ndio haujawahi kufanyika sisi wawili.
Yeah.
Lakini tulikuwa kwenye planning za kufanya wimbo muda mrefu sana, lakini nafikiri ratiba zetu bado hazijawahi kukutana, kwa sababu mimi kidogo mambo yangu yanakuwa ya polisi sana.
Ah, sawa sawa. Kwa hiyo kuna kitu chochote kinaweza kutokea huko mbele labda.
Yeah, sure, vitu vitatokea kwa sababu tunaishi in love, ndio sisi ni family.
Ah, of course. Okay, basi fresh mwanetu, labda kuna kitu gani ambacho labda unahisi sijakuhoji, labda ungetaka uambie mashabiki na vitu kama hivyo? Kuna kitu ambacho labda ungetamani sana uongee, labda mimi sijakuhoji, kitu gani labda?
Kitu pekee ambacho hujanioji ni kuhusu nyimbo yangu wanaipataje wapi. Wimbo unapatikana katika all digital platform, ikiwa pamoja na Mdundo, Mkito, Boomplay, kadhalika YouTube pia nimekuwekea lyrics video, unaweza kwenda kutazama. Na kitu cha mwisho kabisa, sijauliza kwa nini video inatoka lini.
Ndio.
Video inatoka Jumamosi ijayo, kwa hiyo watu wakae karibu na akaunti zangu. Instagram natumia Bando_TZ. Ukienda YouTube andika Bando, wimbo unaitwa Naomba Tuongee, utazame, enjoy, soma lyrics, jifunze kwa ajili maneno.